Ile shida tuko naye, nilikuwa na ng'ombe kama 40. Ng'ombe ilibaki kwa hii jilali ni ng'ombe tatu kike, zote zimekufa, inabaki njao mbili peke yake saa hii, na hiyo ukame imetudhuru sana. Mimi niko na watoto orphans 10, yangu ni sita. Saa hii mbuzi ilikuwa kama 50, saa hii mbuzi iko kama 10 imebaki. Na hii watoto sijui tutawapeleka na nini shule. Ukame ndio hii, tutalisha watoto, tutapeleka naye shule nini? Na bado ukame inaendelea.
Kila mwaka kaunti hii ambayo ndio ya pili kwa ukubwa zaidi kote nchini inagonga vichwa vya habari kwa kukumbwa na baa la njaa. Miaka nenda miaka rudi, hali ni ile ile tu kama ibada kanisani. Juhudi zimewekwa na serikali na mashirika mbalimbali, ila kama kibwagizo katika ushairi tunarejelea pale pale. Serikali pamoja na mashirika ya kiutu yanasaidia kusambaza chakula cha msaada, chakula ambacho kinakusudiwa kuwafikia walengwa wote ambao ni waathirika. Ila katika kaunti hii pana zaidi nchini na miundo misingi mibovu, wangapi wanapata chakula hiki? Na je, ni lazima chakula? Tumezungumza na baadhi ya wakazi kama wanapata chakula hiki.
Tunapata relief kikombe moja. Sijui hiyo kikombe kama ningeleta saa hii utaona. Kilo moja mchele, nyumba ya watoto 16 itaweza kula isaidia nini? Hata iwezi tosha watoto wawili.
Juzi juzi ameleta chakula ya mbuzi tu, ya mbuzi. Na tena isaidii dunia mzima mali kwa jalali. Haitoshi wapi ndugu yangu? Dunia mzima hata mlauri mbili kileta haitoshi.
Watu wenye wanaishi na walemavu kusema kweli hawatambuliki kwa Marsabit County, especially Koru Ngurunit Ward. Hakuna msaada yote inakuja in the name of watu wenye wanaishi na walemavu kwa hii Koru Ngurunit Ward.
Na je, kinatosha familia kwa siku ngapi?
Chakula tunapatanga lakini haitoshi. Maanake watu wanaandika majina, sasa si kila watu wanapata. Na watu tena wakipewa kitu kidogo watu wanaganyia. Ukipata kopo mbili ama tatu hivi, mwingine anamwekea ile nyingine, pengine kwa nyumba kuna watu wanane, watu 10, hatoshi. Shida ni ile ile bado.
Kwa mwezi 3, 4, 5 nalitoa mara moja. Na ile inaletwa ni 1 kilo. Alafu unasema umelisha watu. Umelisha sisi nini?
Mamlaka ya kukabiliana na majanga NDMA tawi la Marsabit imekuwa ikiwatumia walengo wao angalau shilingi 5,400 kila miezi miwili kupitia mradi wa HSNP. Ni tone katika ziwa, ila ni angalau. Ila je, ni lazima wengine wote wapewe chakula au wangependelea mbinu mbadala ya msaada?
Afadhali umutume pesa kwa watu, ATM kwa watu, watu wanunue na chakula kwa duka. Kwa sababu hii chakula inakuja sasa, kama chakula inasemekana kwa jina imeletwa chakula, chakula ni kilo moja, mtu yuko nyumba watoto 10, utalisha naye nini hiyo watoto 10?
Mimi naona chakula ni haitoshi, pesa ndio mimi naona ni bora. Kwa sababu wewe ukichukua mahali chakula utaenda kulipa ile duka, alafu uchukue watoto wako chakula nini hiyo chakula. Pesa ndio bora. Ndio mtu ajipange atanunua nini, kwa sababu mama anajua matumizi ya nyumba yake ndani, atajua atanunua nini na ataacha nini.
Tungeonelea kabisa pesa itume direct kwa mwenyeji, ili mwenyeji hiyo beneficiary aende na hiyo pesa zake ajinunulie 1 2 3, kwa sababu kwa chakula wanadhulumiwa kabisa.
Serikali imeendelea kwa muda kusafirisha chakula hadi mashinani licha ya kuwa maafisa wakuu serikalini wanajua pana mbinu mbadala. Huyu hapa ni naibu kamishna wa kaunti ya Marsabit David Saruni akifafanua ni kwa nini serikali bado inasafirisha chakula.
Kwa sababu ya kutokuwa na simu za rununu ama pengine changamoto nyingine kubwa, pengine ni wale ambao hawawezi kutumia hizo simu ama huo mpangilio wa cash transfer. Sana sana kuna wale wamama wazee ama wazazi wakongwe ambapo wengine wako hizi program. Imekuwa na hizo changamoto kiasi kidogo kidogo, na pia kuna wakati ingine inabidi waje kwa sababu ya kukosekana hizo huduma pengine huko mashinani, ama pengine kukosekana wakala wenye hizo huduma huko mashinani, na wakati mwingine lazima kutembea kutoka mbali kuja sehemu ambazo kuna wakala ambao wana uwezo wa kupeana hizo pesa kama wamepewa hizo huduma.
Gharama ya kusafirisha chakula hadi Marsabit huwa ni ya juu sana, wakati pia ikichukua muda mrefu sana. Hali hii si ya kutegemewa sana, na hasa hapa ambapo wafugaji bado ni wa kuhamahama.
Kulingana na utafiti wetu, tumeona kuna wale ambao wanahitaji hiyo chakula, Na kuna wengine ambao wanahitaji hiyo cash transfer. Sana sana wale watu ambao hawana ujuzi wa ama uzoefu wa kutumia hizi cash transfer, hao wanapendelea kuona chakula na macho. Wale ambao wana uzoefu wa kutumia cash hizi nini za kutumia simu za rununu wanapendelea kutumiwa kwa njia ya cash transfer.
Serikali sasa inawazia kuanza kuwatumia hela walengwa kuanzia mwaka ujao ili kupunguza gharama na kuwasaidia wananchi kwa haraka, kama anavyosema naibu kamishna wa kaunti hii Bwana Saruni.
Lakini ingefika kiwango ambacho kila mtu anaweza pokea kwa njia ya rununu ingekuwa bora zaidi. Alafu pia wakati mwingine pia kuna shida ya supply za chakula, sio kwa hao peke yake, lakini kuna sehemu zingine wakati mwingine unakuta hizo logistics, supply za chakula huko haziko, lakini pia inaandamana pia na fedha. Kwa mfano wafanyabiashara pia wapo hizi, kutakuwa na sustenance ya hizo program. Pia wafanyabiashara pia wanaweza wakafaidi kwa kuweza kusupply chakula huko kwa hizo sehemu, nao wale watu wanunue kwa hizo sehemu. Kwa hiyo bado ni swala ambalo bado linatumika, zote zinatumika ili kuhakikisha kwamba hizo huduma zote zinasaidia kwa ili kusiwe kuna mtu ameachwa nje kwa sababu ya teknolojia.
Mbinu za kukuza kilimo kwa njia ya unyunyuziaji ndiyo njia pekee kwa sasa katika kaunti hii ili kupunguza matatizo ya njaa. Tayari mvua ni kidogo iliyoonyesha maeneo haya, na utabiri wa kitaifa na kimataifa unaonyesha kuwa hali itakuwa ngumu sana, maana tumerejelea katika kiangazi. Ila hilo li mikononi mwa watunzi za sera za kaunti hii. Mtayarishi na mwandalizi wa makala haya ni mimi Machuki Danson.